Na mtazamaji, taarifa za huzuni ya kifo ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa chama cha UDA kimempoteza mmoja wa wabunge wao katika ajali mbaya ya barabarani Jumamosi ambayo ni asubuhi ya leo. Kulingana na ripoti ya MCA wa wadi ya Chewani Mheshimiwa Ndoeni kutoka kaunti ya Tana River ameweza kupoteza maisha yake baada ya gari lake kuhusika katika ajali ya barabarani kati ya Hurara na mji wa Kurawa. Inaarifiwa kuwa kulikuwa na watu wawili pekee waliokuwemo ndani wakati ajali hiyo inatokea. Inasemekana kuwa marehemu alikuwa akiendesha gari mbovu aina ya Toyota pamoja na mmoja wa marafiki zake wa utotoni. Rafiki huyo inasemekana alinusurika kwenye ajali hiyo. Mwili wa MCA wa kata ya Chewani kwa sasa upo katika zahanati ya Marereni ambapo wawili hao waliweza kukimbizwa awali kupata matibabu. Hii si mara ya kwanza kwa mwanasiasa kutoka eneo la Pwani kufariki katika ajali ya barabarani katika kipindi cha miaka 2. Mnamo Juni 2021, MCA Wangu Masumba Harris Ngui alifariki baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na lori katika eneo la ACK Salama kando ya barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Ngui alikuwa akisafiri kuelekea Nairobi kutoka nyumbani kwake Nguu alipohusika kwenye ajali hiyo mbaya. Mnamo mwaka wa 2020, MCA wa Naivasha Karanja Mburu pia alifariki kufuatilia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Nikirejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa na ofisi ya MCA Madogo Ward, nikinukuu, "It is with great sadness that I announce to you the death of my good friend and MCA elect Chewani Ward. His body is at Marereni dispensary as we speak. There were only two on board, him being the driver and Yaro Mikaya, his childhood friend. Mikaya has survived the accident. Those around Malindi and Tana River kindly visit Marereni police station for further information. Indeed, we are nothing but a passing cloud. May his soul rest in eternal peace." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi au maombolezi yako ni yapi ya kuandika katika ripoti hii ya kuhuzunisha? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.